Jina lake lihusishwe wala picha yake ihusishwe na mtu yoyote kwenye jambo lolote.
Juma, tunaomba ushuke, ujumbe umfikie Mwijaku pale ambaye anahamasisha kwamba hapana, Mwijaku asikii kule, au unamwogopa?
Hata hapa ujumbe unamfikia, anasikia. Mwijaku.
Eh? Shuka chini Juma. Shuka chini eh. Umesema? Ehe, tunaomba kusikia. Juma umesema? Juma umesema? Rudia Juma.
Kajala hataki.
Amesema?
Mwacheni Kajala. Hataki picha yake ihusike kwenye mpumbavu aina yote. Eh? Kajala hamtaki mtu yoyote. Yaani hiyo nishaelewa. Sio mpaka nimtaje mtu jina.
Kwa nini?
Kajala hataki. Hii Tanzania ya huru bwana. Sio lazima. Huu ni udhalilishaji.
Amekutuma.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Hili bwana Rajabu afanye ni kumplizi dada huyu.
Hataki. Hataki.
Kumplizi sana huyu dada huyu.
Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo yanaendelea.
Na sisi tunamwombea Allah aingie kwenye hili mahusiano yao
Kamanda, na wewe umetumwa? Na wewe umetumwa?
Mjumbe auawe.
yawe ni ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Mimi nimefurahi sana leo.
Nikiwa kama mjumbe wa Kajala Masanja, hatutaki. Kasema anaenda kufungua mashtaka kesho.
Hili limeisha, hili Kisumu,
Kushtaki, anaenda kushtaki nini?
Picha yake imetumika vibaya, jina lake linatumika vibaya, hataki.
Ehe. Lakini mbona tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana?
Hawezi na hicho kuja kutokea kwa sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi.
Na
Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania. Mnataka mumharibie ugali?
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa? Harmonize
Aliyeweka picha yake pale.
ni nani sasa?
Mtafuteni aliyeweka picha yake. Nipo hapa kwa ajili ya ile picha ya Kajala tu.
Ehe.
Aliyetumia picha ya Kajala ndio tutadili naye.
Yeye yuko wapi tena?
Kajala akasema hataki mazoea na mtu yoyote.
Naam, huyu bwana anasema katika hili, wamemwambia huyu bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi
Kanituma kama msemaji wa familia. Mimi naitwa Lokole.
Ehe.
Mungu aweze kupokea hii ndoa.
Yaani fikisheni salamu kwa wote ambao wamehusika na hiki kitu.
Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa basi ile ndoa wala haikubali.
Mimi ndio nishakwambia. Mpaka nafanya hivi ninamaanisha Kajala yupo na mahusiano yake mapya na hajarudiana na mtu yoyote. Hajarudiana na mtu yoyote na ana mahusiano yake na karibia anaenda kufunga ndoa na mtu wake ambaye kila siku anampeleka China.
Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza swali lolote, kiukweli mimi nimefika swali ikiwa nikushukuru. Mimi ni huyu bwana ni watu ambaye tunamshawishi kwamba huyu bwana ingia kwenye ndoa, na mimi
Haiwezi wewe mwandishi wa habari, haiwezi.
Juma amesema Kajala yuko kwenye mahusiano, ila juzi alisema yuko single na hana mahusiano na mtu yoyote.
niahidi akishaingia kwenye ndoa na mimi nafuata nyuma yake.
Ile single niliandika mimi
Utaingia
Wewe
kwa sababu nilinyimwa hela. Ndio nilichukua simu yake ikaandika, lakini yupo kwenye mahusiano yake serious kabisa.
utaingia, unaweza ukachelewa, unaweza kuingia kwenye ndoa.
labda ungeweza kumwambia Harmonize mpenzi wake kwamba ni nani ili asiendelee kuhangaika kumwomba msamaha kama hivi.
Basi mpenzi wake ni mfanyabiashara, huwezi kumpesha ni mtu jina yake, mtu sio wa mitandao. Unajua kuna watu wengine washazoea kudhalilisha wanawake. Waendelee kuwachukua hawa majoisi wowowo, wawachezee makalio yao, wawadhalilishe.
Mtoto wa Adamu amelaaniwa. Siku moja amekaa anafanya kuna mtoto amekuja kuja
Kajala jamani, nyie mlikuwa mashahidi. Kajala aliachwa, alitukanwa sana mpaka nyimbo akaimbwa. Kwani mnakuwa wanafiki waandishi wa habari? Leo mnakuja kumwomba msamaha kazi gani? Mwacheni na maisha yake.
Sisi hatumuombi msamaha, ni team Konde Gang.
Harmonize na kurudiana. Watu wamuamini.
Mara moja tu, na ilikuwa bahati mbaya.
Walirudiana lakini.
Haitokuja kutokea kamwe.
Juma utaumbuka.
Haitokuja wallahi, mama yangu nikafufue.
Mbona anasema Kajala ameshafika bei? Kama mara kwanza alikubali lenti mbili, sasa amefika bei, amekubali nyumba.
Watu wewe Kajala ana nyumba yake bwana, anajenga. Sio kwa kitu tuseme.
Mimi nikuombe tu wewe Mwijaku, ili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa,
Gorofa liko wapi? Yeye mwenyewe amtengenezea Kajala, yeye ana gorofa. Yeye analo hiyo gorofa.
Nadhani
kwa sababu
Kwa hiyo ifike kipindi tuheshimu majina ya watu.
tusogee Juma, tusogee huku mbele, tusogee huku mbele, tusogee mbele huku aweze kuona ujumbe Mwijaku vizuri.
vijana wengi hili jambo wameliweka mbele hawataki
Jamani, mpisheni waandishi, mpisheni, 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 mpisheni Juma, mpisheni Juma, mpisheni Juma, Mwijaku asome.
na ili hili jambo umelifanya hapa na hivi vyombo vya habari, haya maneno wakayapeleka, basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ujumbe umemfikia.
Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toeni picha ya Kajala. Shehe, toa picha ya Kajala. Ostazi, toa picha ya Kajala. Wewe ni ostazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu. Nimeagizwa na mwenyewe. Masai aje aniguse. Masai aje aniguse. Mimi ni mjumbe. Mimi ni mjumbe. Mimi ni mjumbe, nimetumwa. Samani nini? Nitulie nini wewe?
Nenda na bango kule.
Nitulie nini?
Nenda na bango kule.
Haya, waandishi wa habari, waandishi wa habari,
Tuendelea. Hivi ostazi kweli?
waandishi wa habari,
Ostazi kweli? Mimi mjumbe.
waandishi wa habari.
Msemaji wa familia. Toeni picha ya Kajala. Haitoki. Toeni picha ya Kajala. Toeni picha ya Kajala.